Sawa mganga, naomba niondoke.
Safi sana kijana.
Wewe na rafiki yako ile siku mlikuwa mnanichamba, mlikuwa mnanichambia nini? Eh? Si uongee, mbona umenyamaza kimya? Nimefika hapa niambie.
Aha.
Umeishiwa maneno.
Sikia, wewe mbilikimu wa Kisukuma, naomba tusizoeane, sawa? Unaponiona popote pale sihitaji unishobokee. Na ninapopita barabarani naomba unipishe. Kingine, kama huna cha kuongea na mimi, naomba kwa kunisimamisha.
Na kwa taifa yako mama. Yule mkaka. Yaani sielewi tu. Kashapenda. Upo. Yaani nyewe mfanye mfanye msifanye mtajua wenyewe, lakini wewe na rafiki yako nitachokuja kuwafanya nyinyi. Yaani wewe na rafiki yako. Yaani hamtaamini. Mimi ndo Bestina OG.
Mimi ndo sina, nataka kuja kuwafanya mtu amini. Una nini cha kunifanya mimi?
Chochote.
Chochote. Mama sikia, mimi ni mtoto wa Kia, wewe mtoto wa Kisukuma. Kwetu madawa tunayajua kuliko Wasukuma.
He, nani amekuwa
Kwa taarifa yako, kama huna cha kuongea, ukome kwa unanisimamisha.
mtu mwenyewe ovyo tu.
Karibu.
Ah, mdogo wangu huyo.
Karibu kakaangu we.
Ah, mama. Sio haba.
Ushaanza. Karibu tupo.
Una shemeji nini?
Ah, wapi? Ipo mwenyewe kama unavyojua tena.
Sawa, nimekusikiliza. Nimeamua nipite.
Karibu.
Nimesikiza wito.
Hapa nimekuja kwa jambo moja tu. Mkeo jana kaja hapa. Kalalamika
Naamikia nini tena?
kuhusiana na kufuatilia ndoa ya Kikoti na Ayo.
Njoo ngoja nikwambie kitu mdogo wangu. Si unajua wanawake hawa. Na ukianza kuangalia pia kwenye ndoa kuna mambo mengi. Umeona? Endapo sisi tunakaa tunafurahi, alafu wale ni wanafamilia. Endapo mimi nakaa pale nikipata tatizo, kabla hujafika wewe, anafika Kikoti na mke wake. Umeona? Kwa hiyo endapo mimi nikiona wale ndoa yao ina mtafaruku, bidi niumie pia.
Ni kweli, lakini jaribu kumzingatia mkeo.
Sawa mdogo wangu, nimekusikiliza. Si unajua sipendagi kupigana na wewe.
Kweli?
Kweli. Basi sawa, ngoja mimi nikuache.
Mbona mapema?
Sasa nataka nimuwahi.
Ah bana.
Nishasema kisha kuja kwa nani, wabidi nimuwahi.
Ah, sawa, hamna shida basi.
Sawa, kwa hiyo mdogo wangu.
Kwa unakuja lini tena hapa?
Siku yoyote, si unajua.
Kweli?
Nakuja unipikie nile. Kwanza cha kwanza nakuja na nikija mwenyewe.
Ni kelele. Haya basi karibu.
Janeti, tangu nifike hapa nashukuru sana kuonana nawe kwa sababu unanitia moyo, unanipa maneno ya busara, hivyo najivunia kuonana na wewe.
Na mimi nashukuru sana. Unaona? Tena wewe unaonekana ni mpole mno. Unaona? Una moyo mzuri sana. Kadi siku mbili ulizokaa hapa umenionyesha upendo, yani tu upendo wa ajabu gani tu jamani. Ila nakushukuru. Unaona? Natakiwa hata hivyo uvumilie tu. Umvumilie tu bosi wetu, unaona? Ingaji ni mkali, lakini unatakiwa tu umvumilie. Haya maisha ni kuvumilia ndugu yangu. Unasikia? Unatakiwa tu uvumilie.
Sijali rafiki yangu.
Kwa sababu usipovumilia hii dunia Heri tufe mapema jamani. Heri tu uombe Mungu ufe mapema. Yaani ukivumilia.
Mimi hata siombei kufa kwa sababu kwa nilikopita na mapito niliyoyapitia ningeshapoteza maisha. Hivyo namshukuru Mungu hata hapa nilipofika. Maana kuna muda nilikuwa nakosa hata kula yangu ni mtihani. Kwa hiyo nipo hapa at least najistiri, najificha, namshukuru Mungu kwa kweli.
Jamani, ndio kazi iliyoleta hapa eh? Mnajadili nini? Kazi kupiga tu umbea. Kama kazi imewashinda mseme. Mimi nitafuta wafanyakazi. Wafanyakazi kila siku wanakuja.
Bosi, tunaomba utusamee bosi.
Sawa, lakini sasa mimi sitaki. Lakini mbona mko hivyo?
Tusamee bosi, tusamee.
Mtambue kilichowaleta kwangu,
Tunaomba utusamee kwa kweli.
Tusamee jamani.
mtambue kilichowaleta tena. Kama wewe hakutarudi ulikotoka. Kwangu sio kula tu, na leo hamli na siwalipi hata mshahara wenu.
Tusamee. Tusamee.
Samahani bosi, niko chini ya miguu yako.
Mmenisababisha nimekula losi eh?
Tusamee, tusamee, tusamee.
Wateja wameondoka bila kunilipa,
Tusamee, tusamee. Yaani sasa hivi tumebadilika, tutarudia tena.
lakini hamli. Yani siwapi chakula, siwapi chakula,
Sawa sawa, tena tukubali
Sawa.
siwapi chakula kabisa, siwapi
tu.
Tutapambana.
Sawa sawa
chakula,
Ona,
bosi, tuko
siwapi
hatutarudia tena,
tayari.
chakula, siwapi chakula kabisa.
tutapambana, tutapambana.
Sawa bosi, mimi naomba unisamee, niko chini ya miguu yako.
Nimewasamehe, lakini muendelee na kazi, ila leo sitawapa mshahara wenu.
Asante. Asante.
Nashukuru bosi kwa msamaha wako.
Tutavumilia. Asante.
Aya, nyanyukeni, endeleeni na kazi.
Asante madam. Sana. Kazini kwetu kuna kazi Janet. Huyu dada ni mkali.
Nilikwambia, ni mkali anaongea.
Ila atatusamee.
Atatusamee. Unajua, yaani anataka tu mkali, baadaye tena anasamehe. Ndio ninachompenda, lakini ni mkali kidogo anaongea, lakini baadaye anasamehe. Tuwe tu avumilie tushoka, tuwe tu avumilie.
Ila leo tumeambiwa atulipi shoga yangu na mimi sina hata mia.
Hivyo hivyo. Hivyo hivyo unatakiwa pambana. Yaani usipolipa, yaani Mungu atakulipa. Unaona? Mungu ndiye anatuona tunavyohangaika. Unaona? Anatuona.
Ni kweli kabisa.
Anatuona. Ila sisi tuwe tu wavumilivu na Mungu anatuona.
Aya, tusiendelee kuongea. Amesema kitu kuta tena sasa hivi tutafukuza kazi. Naomba nikafanye kazi, nikaoshe vyombo, sawa?
Okay. Okay.
Aya dada.
Aya sawa.
Pole, nasikia
Asante.
unaendeleaje sasa hivi?
Kidogo angalau tofauti na nilivyokuwa nimeletwa, maana nimeletwa sijielewi kabisa.
Ah,
Naam.
basi sawa. Basi ati hebu mkate kidogo.
Asante sana.
Haina shida, Mungu atakusaidia, utapona. Ila nimekuja na ile jibu lako,
Mimi niseme asante sana kwa sababu cha kwanza umenisurprise. Umenikuta kwenye hali mbaya, lakini pia umekuja na jibu langu ambalo nimelisubiri kwa muda mrefu sana. Niseme asante. Nakushukuru sana.
ila Mungu atakusaidia, utapona tu, usijali. Mungu ni mwema.
Nikushukuru sana maana sikutarajia kama utafika hapa. Maana mara mwisho kipindi tumeonana nilikuja kwenu, lakini niambia ondoka, tutakutana tulikokutana mara ya kwanza. Nikasema okay, sio mbaya, lakini bahati mbaya tena imetokea hali kama hii. Nimejikuta nipo hospitali, lakini bahati nzuri tena umekuja.
Ah,
Niseme asante sana. Nikushukuru kwa sababu nimekuona, alafu pia umenisurprise.
hii taarifa nilipewa na mtu, ndio maana yani nilikaa sana nikatafakari, yaani umeamua ghafla tu, alafu bado tena na mawazo, ikabidi tu nije kwenye surprise.
Asante. Asante sana.
Nakupenda sana, ugue pole, Mungu atakujali, utapona.
Asante, na mimi nakupenda pia.
Haya, bye.
Nikutakie kila la heri.
Haya, kwa heri.
I'm forgotten for everything you have done for me. I'm forgotten. And I say you can come back here for me. I'm forgotten for everything you have done for me. I'm forgotten. And I say you can come back here for me. Yeah. We can start again all over. I think that you do be okay. Na mie bado nakupenda. Kama ni ndoa mlipita again. Say you come back again. But this time I don't want this pain. I'm Going to call you my wife again. Mapungufu yangu yote.
Ingia ndani basi.
Hapana, tuongelee nje tu hapa.
Basi nakusikiliza.
Ulinipigia simu ukaniambia kwamba kuna shida na mimi. Kwa hiyo nimekuja kukusikiliza.
Basi mimi nimeona nimekusamehe tu, ndio maana nimekuhitaji hapa, nimekusamehe. Kwa hiyo nimeona bora turudiane tu tuishi kama zamani.
Sema mama mtu, nikwambie kitu ambacho kinaweza kukaa akilini kabisa. Ukifikiria umri wangu na umri wako vinaendana kweli?
Usiseme hivyo, mapenzi hayana umri mtunzi. Naomba unisamehe, turudiane tu. Usinifanyie hivyo, nakupenda sana. Chochote kitu utakachohitaji mimi niko tayari kukupatia ili tu tuwe pamoja.
Ninakuelewa, lakini nitamani nikushauri kitu kimoja. Tafuta mtu wa umri wako. Hivi vitu wachana navyo.
Wa umri wangu ni wewe, sioni mtu mwingine zaidi yako.
Mama mtu, unaniacha mbali sana kiumri. Na nje ya kuniacha mbali, ninatamani ufanye vitu ambavyo vinaleta manufaa kwenye jamii.
Nakuzidi,
Hivi unavyovifanya viendani kweli? Nachokwambia.
lakini nakuzidi mwaka mmoja tu.
Hapana. Siwezi kuendelea.
Nisamehe.
Naomba tu unielewe, siwezi tena.
Nisamehe mtunzi.
Hapana.
Nitakuwa mgeni wa nani? Naomba nisamehe.
Nielewe tu, siwezi.
Please nakuomba. Naomba unisamehe jamani, naomba unisamehe tu mimi.
Unanielewa?
Nisamehe, naomba unisamehe, naomba unisamehe mpenzi wangu. Nisamehe jamani, nisamehe tu. Bila wewe mimi siwezi kuishi jamani.